Mambo uko fresh.
Safi, vipi kaka? Fresh kabisa.
Bana, kwa taarifa ambazo tulizipata awali kwamba mmevamiwa njiani kwa wakati mnakuja huku Ruangwa, nataka utupe majina yako, lakini tuelezee na tukio lenyewe na nafasi yako kwenye gari.
Bwana, kwa majina naitwa Ali Ahmedi maarufu Alichopa. Mimi ni dereva wa gari hapa ya Yanga Fahari Yetu. Kwa kweli tulikuwa njiani tunakuja kifaa safari kwenye burudani zaidi ya mechi ya Yanga. Bahati mbaya tulipofika maeneo ya Kiwalala mbele kidogo nyuma kidogo ya Mtama pale, majira ya jana saa 2:15 usiku, kuna mtu alitokea ghafla, ni sintofahamu, akapiga jiwe kwenye, kama unavyoona hapa kwenye kioo cha gari yangu. Kwa hiyo imetusikitisha sana kwa sababu sisi tunakuja kwenye furaha, kwenye mechi kama hizi, alafu inatokea tukio kama hili, mtu anapiga mali. Huu ni uharibifu wa nini? Wa mali za watu. Alafu isitoshe kwamba imenitia mimi katika wakati mgumu, kwa sababu mimi tajiri ananiamini kwamba nije katika, na amenipa gari yake, ndio anaenda kwenye kafurahi na kachukua mashabiki wa Yanga, nenda nao kwenye mechi. Mwisho wa siku inakuja inatokea vitu kama hivi, alafu unamrudishia gari hapo kama hivi, inakuwa ipendezi. Alafu tumekuja kwenye furaha, hata kesho kesho kutwa mtu hawezi kufanyaje? Hawezi kukupa mali yake kwamba bwana hizo mali bwana atakuja kuharibika tena. Kwa hiyo inaniharibia mimi katika utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni vitu kama hivi vinavyotokea vikemewe na kuweza kunisaidia kwa hali kama hii, naweza kulifanyaje, kwa sababu limeshatokea, ni tatizo pia. Na uomba uongozi wa Yanga, wanachama pia na mashabiki, kwa sababu tumekuja kwenye mechi ya Yanga kwa furaha zote, waweze kujua jinsi gani wanaweza kunisaidia kwenye swala kama hili, kwa sababu limeshatokea tatizo na tatizo lenyewe hatujui ni nani alofanya, kwa sababu ilikuwa ni katikati ya nini, ya safari. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, wanachama, mashabiki na nini waweze kunisaidia kujua nawezaje kurudi vizuri, na hata tajiri unaporudi na gari yake salama salimini uweze kumuelekeza bwana, nilienda kwenye mechi ya Yanga kwa niaba ya Yanga, lakini wana Yanga kutokana na tatizo limejitokea wamejaribu kutusaidia kwa kiasi hichi. Mimi ni ombi langu ni hilo.
Kuna nyaraka
Hizi ni nyaraka ambazo nilipita eneo la kijiji ambalo tukio limetokea. Ili hapa hili. Hii ni barua ya mtendaji wa kijiji ambaye aliniandikia nipeleke kituo cha polisi kwa kuripoti zaidi, kijiji cha Kiwakala. Kiwakala. Kwa hiyo tulikwenda katika wilaya ya Mtama, kituo cha polisi pale tukaripoti, wakatupandikia maelekezo ya polisi haya hapa. Umeona, kwa sababu ilikuwa ni usiku. Wakatuambia nyinyi nendeni kwa sababu taarifa zote zinabaki na kila kitu. Mtakapokuwa mnarudi tutawapa nyaraka ambazo zinastahili. Ilikuwa ni majira ya usiku, tusingeweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo ni hilo tu. Naomba ni watu wanaofanya vitendo kama hivi. Hii ni furaha. Tumekuja kwenye furaha, tumekuja kwenye mechi kama mechi zingine. Kwa hiyo tuchukulie kama furaha, haijalishi kwamba huyu sio timu yako au ni timu yako. Sijui nani alofanya, lakini
Pengine umejaribu kumpa taarifa tajiri, maanake tukio likitokea kama hivyo unampa taarifa bosi kwamba
tajiri tumejaribu, tumeongea naye kwa sababu matukio kama haya lazima umuhusishe, yeye ndio mwenye gari. Tajiri tumemhusisha, akasema bana, kwa sababu limetokea kwenye swala hilo, hebu jaribu kuomba hawa watu wanao waweze kukusaidia kwa sababu mlikuwa mnakwenda kwenye furaha. Umeona, waweze kukusaidia labda.
Na ni msaada gani sana wao ambao unahitaji?
Msaada ambao nilikuwa nahitaji tu ni msaada labda kuwezekana wa kioo, ambacho kioo ni gharama zake ni kama 300,000.
Ambacho ni shilingi ngapi gharama yake?
Hela tu ya kiasi fulani 300,000 tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa wanachama wa Yanga na mashabiki, uongozi wa Yanga pia, kama utakuwa limegusa swala hili, waweze kujua jinsi gani ya kunisaidia endapo atakapo nitarudi, tajiri awe na moyo wa kuondoa kutoa hata gari siku nyingine, bana nenda na watu nenda nao, kwa sababu ni watu likitokea tatizo wanakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo swala langu mimi lilikuwa ni hilo tu, tuko pamoja, umeona tumekuja pamoja, kwa hiyo hata kwenye matatizo tuwe pamoja vile vile. Kwa hiyo mimi ombi langu lilikuwa ni hilo tu kwa wanachama na uongozi wa Yanga kwa ujumla.
Bwana, shukrani sana.
Sana, nashukuru sana sana.
Bwana, kutoka hapa Ruangwa mkoani Lindi, tayari mashabiki mbalimbali wameshaanza kufika kama ambavyo unatazama kina mama wako hapa. Wamependeza kweli kweli na jezi zao.
Kwa hiyo chumba mlipata?
Jamani, mko vizuri?
Tuko vizuri.
Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri kabisa? Unaitwa nani?
Nashukuru Mungu. Amana.
Amana. Unatokea wapi?
Mbagala.
Mbagala. Mbagala mpaka huku Lindi. Mechi tu.
Ilipo tupo.
Anakukosha nani huko?
Wachezaji wote wanikosha.
Wote.
Wote.
Mmoja basi tajie.
Nikutaje mmoja? Diarra.
Diarra. Hayupo sasa leo.
Hata kama yupo wote tunamwamini. Tunamwamini wote. Muhimu matokeo, muhimu matokeo, ushindi muhimu, tupate kukaa kileleni vizuri.
Mnashinda leo. Leo mnashinda. Kabisa. Kilichowapata Simba si unakijua?
Kichwa Simba na kijana ndio maana akatupigia gari yetu mawe.
Wewe ndio ulikuwa kwenye gari la kupiga mawe.
Ndio tulikuwa mule wamepiga gari jiwe, wamevunja kioo.
Kwa hiyo naamini nani sasa?
Madunduka maana eneo la tawi lao.
Wana wivu
Wana wivu. Kwa wamejipanga, wajipange vizuri.
Sawa na mambo?
Poa, mambo, niko poa.
Uko vizuri? Uko fresh kabisa. Bleach umeshatoa?
Shwari kabisa. Ah, bleach nimetoa.
Ah, ulimpakia nani Pacome?
Pacome.
Mwenzako Diarra, wewe nani?
Mi Pacome.
Ah, unatokea wapi?
Mi natokea Songea.
Songea. Ah, mpira Songea mpaka hapa.
Songea hadi hapa.
Umeaga?
Nimeaga kabisa.
Shemeji yetu amekuruhusu.
Ndio maana nimefika salama salimini.
Umeruhusiwa, hataki kurudi.
Nimeruhusiwa. Hapo sasa shemeji yako mwenyewe dunduka, kapigwa juzi, leo kaniruhusu nimekuja.
Ukirudi ulikubalije sasa kuolewa na Dunduka?
Sijaolewa naye, si unajua tena.
Ah, rafiki yako kumbe.
Besti yangu sana.
Ah, besti yako. Ndoa mkononi.
Ah, ndo mkononi.
Chupri chupri imevunjika.
Ah, la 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 la, yani aisee nilifanya kazi kubembeleza.
Mshawishi saje huku Yanga.
Ah, baki huko huko bwana, atatujazia.
Baki huko huko. Kabisa. Ile siku amefunga pale Morogoro ulimpa pole. Ulimtulizaje?
Sana sasa unajua tena.
Ulimtulizaje? Ulimwambia maneno mazuri.
Vibaya mna akafarijika fresh.
Ukamwambiaje?
Kaambia pole, ndo mpira, hamna namna.
Kwa sauti ya ukali hivyo.
Yaani si unajua nini kubembeza bembeza mahaba mahaba nini, si unajua tena.
Akumbembeleza. Mama. Ah, ujambo. Mambo. Sawa kabisa.
Safi, shwari.
Nimeupenda mwanya. Mwanya unatoka wapi?
Da. Da.
Angalia pale kamera. Unatoka wapi?
Da.
Ah, da. Ah, mjini.
Mbagala.
Mbagala. Ah, furaha yako ni kuiona Yanga inashinda, ama sio?
Ndio.
Unatarajia nini hasa msimu huu?
Natarajia ubingwa tena.
Ubingwa tena. Mbona kama mmepoa sana? Au na washaka na Mungu?
Hatujapoa, hatujapoa. Sisi tumetoka mjini, hatujapoa.
Ile mechi mcheza pale Chamazi mlifunga dakika za jioni.
Ndio mpira, ndio mpira. Unajua Yanga ikicheza kila game inakuwaga ni finali.
Kigoli kimoja tu.
Kila game itakayocheza na Yanga inakuwaga finali.
Kabisa. Anakosha nani pale Yanga pale?
Ananikosha Khalid Aucho.
Khalid Aucho, daktari wa mpira, wenyewe mnamwita fundi.
Fundi. Tunamuita fundi Khalid Aucho.
Na pale upande mwingine kuna mafundi pale.
Hamna.
Triple C Mwamba Lusaka, Chama, Jobe.
Hamna bado, wa kawaida sana, wa kawaida sana.
Mtumie salamu Ahmed Ally sasa.
Ahmed Ally atakiwa ajifunze kutokana na mwenzake Ally Kamwe anavyoendesha timu yake vizuri.
Angalia pale kamera, mtumie salamu vizuri.
Ahmed Ally bado mtoto sana kwa Yanga. Ndio kwa maana hata kila jambo atakalolifanya haliendi kama mwenzake.
Mtoto tena.
Ally Kamwe, Ally Kamwe si unaona kila anachokisema kinaenda ilivyopangwa.
Kabisa. Ally Kamwe anakosha sana.
Yaani Ally Kamwe kabisa yani.
Kabisa.
Kongole kwake.
Sawa bwana, shukrani sana. Mambo?
Asante.
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Bwana, shilingi ngapi kutoka ulizosuka hizi? Umetumia shilingi ngapi?
Hii nimetumia 20,000.
20,000. Na bako shilingi ngapi?
Hii 30,000.
30,000. Na traki?
Yeah. Track 10,000.
Kwa ujumla shilingi ngapi umevaa hapa?
50,000.
50,000.
Yeah.
Burudani kabisa. Unatokea wapi?
Burudani, yeah. Nimetokea Songea.
Ah, Songea. Na jezi shilingi ngapi umenunua?
Jezi nimenunua 30,000.
30.
Ndio.
Ah, 5G.
Yeah.
Smartphone ya shilingi ngapi?
Smartphone ya 300,000.
Umetia Songea.
Milioni 1 unatembea nayo.
Nimetokea Songea, natembea nayo.
Kabisa.
Kabisa.
Umeaga lakini?
Nimeaga.
Vizuri. Shemeji yetu ni
Ah, mimi rafiki yangu tu bado hajanioa.
hajakuoa? Unaimba wapi tena? Yeye shabiki wa nini?
Shabiki wa Yanga.
Ah, shabiki wa Yanga.
Yeah.
Bwana, mmekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye mechi za ligi kuu leo na Namungo na wako nyumbani. Mechi ya mwisho nakumbuka shughuli ambayo vilikuwa pia sana.
Yeah, sana. Ndio.
Unasemaje leo?
Mimi naona leo tunawafunga mabao haya matatu. Lazima tusiwache salama.
Okay. Kwa siku kama kwa mfano ukija kubajeti kwa shilingi ngapi?
Kwa siku bajeti hapa.
Unatumia shilingi ngapi? Bajeti yako,
Kwa siku mimi natumia tu 15,000.
15. Wala hata una gharama.
Sina gharama mimi. Si unajua tena.
Burudani kabisa.
Mimi mtoto wa Songea tunaga gharama sisi.
Na mnajua kweli kwendo. Nani anakukosha pale Yanga pale?
Be?
Nani anakukosha sana?
Khalid Aucho.
Ah, Khalid Aucho. Khalid kila mtu kwa nini?
Khalid Aucho.
Na pale Simba nani unampenda sana?
Ah, mimi Simba simpendi mtu.
Kabisa. Ikitokea mchumba Simba utakubali?
Ah, mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki.
Unataka kabisa? Hata kwa mali kubwa.
Hata kwa mali kubwa.
Ah, bana, sawa. Mechi njema.
Aba arudi Yanga.
Mechi njema, arudi Yanga.
Ah, asante.
Bana, sawa basi mechi njema.
Asante.
It's not a game, it's a rich thing.